Kama ya umeuliza swali zuri sana, na siku zote unavyoviona vitu kwenye mitandao sio vitu vingi vina uhalisia na vina ukweli, na sikupenda kuongelea sana hichi kitu kwa sababu sikuona sababu ya kutoa explanation, lakini labda kitu ambacho naweza kuambia kwamba GSM mimi ni familia yangu kwa pale iliponitoa, kwa sababu hata nilivyoanza kampuni ya The Plug lilikuwa ni wazo la GSM kwamba bwana mdogo wangu umeshakuwa ambassador, umeshakuwa balozi kwa muda mrefu sana, lakini kwa nini usianzishe kampuni ambayo nikupe sasa wewe kazi kama agents uweze kufanya matangazo ya kampuni, kwa sababu kusema GSM is a group of company, kwa hiyo ina makampuni mengi zaidi ya 20, umeshanielewa, na mengine yanakuja.
Mm. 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 Okay. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi mwanzo ilikuwa kidogo ni kitu ambacho sijakisomea na nini, lakini nikakaa na meneja yangu Seven tukashauriana, akaniambia Ommy, nafikiri unaweza kufanya kwa sababu matangazo ni part of creativity, pia hiyo ni sanaa, na nafikiri wewe you are really good on that.
Mm.
Kwa hiyo kama vipi unaweza kufanya, nafikiri. So nikaendelea, nikakubali kufanya hiyo kazi huku naendelea kujifunza, na Mungu akasaidia vitu vingi vikafanyika, nika play part yangu. Kwa hiyo kulingana na hayo mazingira nikajikuta The Plug imekuwa sasa, imekuwa kubwa, one of the also big agency. Sasa stories zinapotokea, kumbuka mimi ni msanii, ni kioo cha jamii, sometimes zinaweza zikatokea rumors hizi na hizi. Labda nikwambie kitu kimoja, watu wanasema Ommy GSM kamfukuza sijui nini na nini.
Eh.
Kwanza nataka nikwambie kama kuna binadamu watatu au wawili wenye roho nzuri na wastaarabu duniani, basi Ghalib ni mmoja wapo, Ghalib GSM.
Mm. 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 Ghalib GSM. Okay.
Kwa hiyo hata ingetokea kuna situation gani yoyote ile, angeweza kuniita akaniambia bwana Ommy, kuna A B C D, umeelewa?
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo kama ingekuwa ni tatizo tungeweza kusolve, tungefanya. Kwa hiyo hizi zingine zilikuwa ni story, umeelewa?
Mm.
So kampuni ya The Plug bado inaendelea kufanya kazi na GSM kama kawaida.
Mm.
Mimi sina matatizo na GSM, na Ommy ni familia ya GSM mpaka anakufa.
Mm. Mm. Walichokizusha ni kina ukweli ama ni kama ndio hivyo?
Ndio maana naposema ni kama rumors kwamba unasikia hivi na hivi.
Mm.
Kwani ulimsikia GSM kasema kwamba oh, mimi nafikiri ipo siku utapata nafasi ya kumfanyia interview,
Inshallah.
utamuuliza na pengine
Mm. Kwambia.
anaweza akakwambia.
Mm.
Sio mtu wa kufanya sana interview. Ukimuuliza atakwambia Yanga bingwa.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Lakini siku hata ukimuuliza, umeelewa?
Mm.
Ndio maana mimi sikusumbuka hata kuongea wala kujibu hilo swala.
Mm.